Somalia, Rais Hassan Sheikh Mohamud pamoja na viongozi wake wanne wa upinzani wamesaini makubaliano ya sheria mpya ya uchaguzi, ambapo katika utaratibu huo mpya wananchi watapata haki ya kupiga kura ya moja kwa moja kuchagua wabunge na wawakilishi wao. Tofauti na zamani, viongozi walichaguliwa na koo nne kubwa nchini humo. Aidha, katika makubaliano hayo yatakayoanza kutumika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2026, Rais wa Somalia ataendelea kuchaguliwa na bunge. Na huko Marekani, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kurejesha adhabu ya kifo kwa mtu yeyote atakayefanya mauaji katika mji mkuu Washington. Lengo la hatua hiyo ni kupunguza uhalifu jijini humo. Mwaka 1981 DC alifuta adhabu ya kifo, lakini sasa Trump amerejesha tena. Wananchi wengi wameonesha kuridhishwa na uamuzi huo, wakiaminishwa kwamba unawalenga watuhumiwa wanaohusika na makosa makubwa. Nikiripoti habari za kimataifa, Yoel Mdemu, MSJ TV.